Nasema kuna kitu kinatokea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Na leo nitakuwa nikifundisha somo fupi sana. Ni nini ukifanya, ni nini ufanye ukipita kwenye mabaya au magumu? Nini unatakiwa kufanya unapopita kwenye mabaya au kwenye magumu? Leo ni Jumapili yetu ya kwanza na ni ibada maalum ya ukombozi na matendo makuu ya Mungu. Ni maombi ya Mungu ya kwamba Bwana akafanya matendo makubwa kwako siku ya leo.
Amen.
Tukianza na ile Yakobo anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kulifanya unapokutana na baya la aina yoyote ni maombi. Ni kuomba. Amen.
Amen.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Maana yake baada ya maombi utapata changamko la moyo. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni first solution ambayo Biblia imetupatia ya kwamba tunapopatwa na mabaya tusikimbilie kwa marafiki, tusikimbilie kwa wenzi wetu, tusikimbilie kwa wazazi, tusikimbilie kwenda kausha damu, tusikimbilie vikoba. Mungu ndiye wa kwanza wa kuwa consulted kwenye mabaya yoyote, kwenye taarifa yoyote mbaya unayokutana nayo. Jambo la kwanza, piga magoti na uombe. Haleluya.
Amen.
Tunao mifano mingi sana ya watu ambao walipopitwa na mabaya, kitu cha kwanza walichokifanya ilikuwa ni maombi, na tunaona Mungu anawatokea katika namna isiyokuwa ya kawaida. Wako wengi, lakini nitazungumzia kwa ukubwa, nitazungumzia watu wawili, lakini kwa haraka tunatamani tukujikumbushe kwa habari ya Esther. Esther, habari zake zinapatikana kwenye kitabu cha Esther, ambaye aliletewa taarifa ya kwamba kuna barua ambayo imeandikwa na kusainiwa kwa ajili ya kuja kuwaua Wayahudi wote. Na mjomba wake Mordekai akawa anamtaka aende kwa mfalme akaombe zuio la jambo hilo. Lakini Biblia inasema Esther alikuwa hajakutana na mfalme kwa siku 30. Kwa hiyo akaona hiyo kesi ni ngumu na ni kubwa. Jambo alilolifanya, aliingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaingia kwenye nini?
Maombi.
Maombi. Anasema nenda kawakusanye Wayahudi wote walioko Shushani ngomeni, wafunge na kuomba kwa ajili, nami pia nitafunga na wajakazi wangu, sitakula wala kunywa kwa siku 3. Halafu nitaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria. Kumbe maombi yaweza kukufanya na kukupa kuingia mahali ambapo kikawaida usingeweza kwenda.
Amen.
Maombi yanaweza kukupa kupenya mahali ambapo usingeweza kupenya.
Amen.
Maombi yaweza kukufungulia mlango ambao kwa kawaida usingeweza kufunguliwa kwako.
Amen.
Kwa hiyo Esther akaomba kwanza. Akaomba God's direction. Kwenye issue Mungu nafanya nini?
Hii issue ni ngumu. Hii kesi ni ngumu. Nipe maelekezo. Haleluya.
Amen.
Na alipomaliza maombi, she was very sure. Na kwanza maombi yanampa mtu ujasiri. Mahali ambapo kikawaida usingeweza kuingia, baada ya maombi unashangaa unapata msukumo na unaenda. Kwa Esther kaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Na ulikuwa ukienda kwa mfalme kama hujaitwa unauawa. Lakini yeye alipoingia akasimamishiwa nini? Fimbo. Na akaambiwa, Esther, ni nini unataka? Hata nusu ya ufalme nitakupatia. Hicho kilikuwa ni kibali kilichotoka kwenye magoti ya maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi yanaachilia kibali ambapo mahali ulikataliwa kabla.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther akaenda na tunaona akapata ukombozi mkubwa sana wa taifa lake la Israeli. Waliotakiwa kuuawa hawakuuawa. Sawa sawa na ile Yakobo 5:13, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Na afanye nini?
Aombe.
Aombe. Alipoomba yale mabaya yaliondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaliondoka kwa jina
la Yesu.
Huyo ni Esther. Wewe huwa ukipatwa na mabaya unawaza nini cha kwanza? Lakini ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza, kuna habari ya mwanamke Hana aliyemgoja Bwana kwa habari ya mtoto muda mrefu pasipo kupata mpe. Lakini akajua habari hii ya kwamba mtu wa kwanza amepatikana na mabaya na aombe. Au hiyo Wafilipi 4:6, usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja
na kushukuru.
Enough. Yaani hivyo vitu vitatu unaweka mafiga na chakula kinaiva. Kusali, kuomba na kufanya nini?
Kushukuru.
Kushukuru. Kwa Kiingereza nasema prayer, petition and thanksgiving. Kwa Kiswahili unashindwa kutofautisha kusali ni nini na kuomba ni nini. Lakini petition ni maombi ambayo unafanya kwa mwendelezo pasipo kukatiza. Haleluya.
Amen.
Akaenda mbele za Bwana, akamlilia Bwana kwa habari ya mtoto. Kila siku alikuwa yuko hekaluni. Aliomba, akakazana, akashukuru. Na tunaona Mungu alimpa mtoto nani? Samueli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Tutasoma kuanzia mstari wa 16. Ni habari ya Paulo na Sila. Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa Ile ile. Mstari wa 19. Basi bwana zake, bwana wa nani? Wa yule kijakazi, walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi ni Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana, naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatare. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Amen.
Aya bahanda rabosaka risana mahanda rabrisaya.
Yes.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Aya labasai kamahanda, nifanye nini nipate kuwa kama ninyi?
Amen. Yes.
Nifanye nini ili ishara kama hizi zitokee na kwa mtu kama mimi?
Amen.
Habari hii najua umekuwa ukiisoma, umekuwa ukiisikia, umekuwa ukiimba, lakini natamani siku ya leo tarehe 7 Mungu akakupa ufunuo wa tofauti katika neno hili ambao ukiupata maisha yako, vifungo vyako, magereza yako, maumivu yako hayatakutesa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana nimetangulia kusoma ile Yakobo 5:13, wa Filipi 4:6. Haleluya.
Amen.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, pamoja na kumsifu Mungu, pamoja na kuyatamka matendo makuu ya Mungu, pamoja na kuzisema shuhuda za Mungu. Ufunuo wa Yohana 12:11 anasema, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wa kwao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Paulo na Sila walikuwa ni watumishi wa Mungu. Hawakuwa wahalifu, hawakuwa majambazi, hawakuwa walevi, Hawakuiba. Jambo alilolifanya, walimfungua kijakazi huyu ambaye alikuwa amepewa pepo la uaguzi, na alikuwa akiwaagua watu wengi sana. Wako mabwana zake walikuwa wanamtumia kwa ajili ya kupata faida, lakini alikuwa wakimuona Paulo, huyo mwanamke kijakazi alikuwa akiwaona Paulo anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Kumbe hadi mapepo yanajua watumishi wa Mungu ni wapi. Wanajua. Mapepo yanajua ni nani anazingua na nani kweli yuko deep. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Paulo akakasirika kuona mtu yule anaendelea kuwa katika ile hali, na kwa neno moja akaamuru na yule pepo akamtoka yule mtu. Biblia inasema bwana zake walipoona kwamba wamepoteza faida yao, wakawakokota kina Paulo na Sila. And we saw, tunaona kitu ambacho kiliwapata Paulo na Sila. Ninachotaka kukwambia, jambo la kwanza, mtu wa Mungu, tunapoingia nusu ya pili ya mwaka, si kila changamoto inayokuja kwako ni kwa sababu umetenda dhambi.
Amen.
Si kila mabaya yanayokupata wewe ni kwa sababu umekosea. Vitu vingine Bwana anaviruhusu kwako ili ukamuokoe yule mlinzi wa gereza.
Amen.
Ili ukampelekee injili ya matendo yule mtu asiyemjua Mungu.
Amen.
Yaani hapa the targeted person was not Paulo na Sila, alikuwa ni yule mlinzi wa gereza.
Amen.
Lakini sasa Paulo na Sila wasingekutana na yule mlinzi wa gereza, wao pasipokuwa wafungwa, wao pasipokuwa mahabusu.
Amen.
Kuna magereza Bwana ataruhusu uingie kwa sababu kuna watu wanataka ukakutane nao kule.
Yes.
Kwa sababu kuna watu wanataka ukawaokoe kule.
Yes.
Kuna watu wanataka ukawaambie habari za Yesu.
Amen.
Na magereza yako mengi. Napoongelea gereza sizungumzii Ukonga, sizungumzii Segerea. Gereza lako linaweza kuwa huenda kwa muda ni changamoto ya uchumi. Gereza lako linaweza likawa kwa muda ni changamoto ya ndoa.
Amen.
Gereza lako kwa muda linaweza kuwa ni changamoto ya afya. Gereza lako kwa muda linaweza kuwa ni changamoto. Listen to me. Mungu anafanya kazi, lakini hapangiwi afanye kwa namna gani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwanza anasema waliwakokota mpaka sokoni, wakawachukua kwa kadhi, wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu. Mstari wa 23, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, na walipokwisha kuwapiga mapigo
mengi,
huenda na wewe uko kati ya watu ambao shetani amekupiga mapigo mengi. Amekupiga na madeni, amekupiga na magonjwa, amekupiga na msongo wa mawazo. Wewe sio wa kwanza. Paulo na Sila walipigwa mapigo mengi.
Amen.
Baada ya hapo wakawatupa gerezani. Mimi sijui ni gereza gani ambalo umeingia, ila ndani yangu naona kuna watu mmefungwa kwenye magereza. Kuna watu hapa uko kanisani, lakini kila siku unapishana kwa waganga wa kienyeji. Hilo ni gereza. Hilo ni
gereza.
Kuna watu hapa, uko hapa, lakini haipiti wiki hujatembea na mwanamke.
Sio wa kwako. Kila ukiamua kutoka umeshindwa. Hilo ni gereza.
Amen.
Ni gereza, mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa umeokoka, lakini hapa nakwambia simu hata upokee, una madeni, una madeni, una madeni. Hilo ni gereza. Na kanuni ya adui akikuweka kwenye gereza hakuachi utoke gerezani. Anaona gereza alitosha na kuwekea na nini? Na mlinzi. Biblia inasema iko mipaka ambayo tumewekewa ambayo hatuwezi kuivuka. Kuna watu ambao umefungwa na madhabahu za familia. Yaani wameambiwa kabisa, tena mlinzi ameambiwa kwenye hili gereza. Yaani gereza hili la madeni mpaka anakufa hachomoki. Wajiuliza umeokoka, mtumishi wa Mungu, lakini shida ya madeni imekuja. Unakopa hapa ulipe hapa. Unakopa hapa ulipe hapa. Kwa jina la Yesu leo unafunguliwa.
Amen.
Toka kwenye hilo gereza.
Amen.
Toka kwenye hilo gereza.
Amen.
Toka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi ni mlinzi gani amewekwa. Leo tunamtoa mlinzi. Leo tunamwondoa mlinzi.
Amen.
Leo mlinzi anaondolewa. Leo mlinzi anakimbia. Leo